Naam, uhali gani popote ulipo mtazamaji wa Imara TV Online. Hapa nipo Sumbawanga mkoani Rukwa na nimepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya msanii wa Bongo Movie, lakini sasa hivi anajihusisha na sanaa ya muziki wa Bongo Flava, na nataka pia tuambie ni kwa sababu gani sasa ameamua kuingia katika mfumo mzima wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Sooner Suna the Director, lakini pia niko na mwamba hapa. Inakuwaje?
Hapo anakuwaje bro?
Poa, miaka mingi sana, habari za maisha?
Tunamshukuru Mungu baba, uzima upo.
Watu wengi sana wamekumisi. Mara nakumbuka kazi yako ya mwisho ilikuwa kazi gani?
Ilikuwa urithi wangu.
Urithi Wangu, mlipiga sana ile kazi na mlishirikiana vema sana na marehemu Sachi Master.
Bwana, usichokijua kuhusu ile filamu, watu wawili walitutoka. Kuna Search Master lakini kuna Michael. Nafikiri unakumbuka vizuri kwa sababu wewe ulikuwa kati ya watu ambao walitia nguvu kufanikisha ile kazi, ni wewe pia, unaelewa? Yeah.
Na Watanzania pia walikuwa wakifuatilia kazi zako kwa ukaribu sana na ukapotea ghafla. Ukimya wako uliashiria kitu gani rafiki yangu?
Sikupotea. Kwanza cha kwanza, ilikuwa ni mipango ambayo unajua game inahitaji mambo mengi sana, unaelewa? Inahitaji mambo mengi sana, lazima ujipange, uweke mikakati vizuri na vitu kama hizo. Sikupotea, nilikuwa nipo kwenye mipango ya kutengeneza filamu ambazo zitakuwa bora, lakini kutengeneza nyimbo ambazo zitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo sikupotea bro.
Sasa tumeona kabisa wewe ulikuwa ukifanya vizuri kabisa katika masuala ya Bongo Movie, lakini sasa tunakuona upande wa pili kwenye Bongo Flava huku. Na unadhani kitu gani hasa kilicho kufanya wewe kutoka Bongo Movie na kuja Bongo Flava?
Unajua watu wasichokijua ni kwamba kabla sijaanza kufanya filamu nilikuwa naimba kwanza. Yaani 2014 nakumbuka nimewahi kufanya kazi na producer anaitwa Jose Blaze. Nimewahi kufanya naye kazi yule mshikaji 2014 hata kabla sijaanza filamu. Unaelewa? Yaani niliacha kwanza kufanya nyimbo nikaamua kwanza nifanye nini? Film. Kwa hiyo kwanza film nikaacha nikaanza nyimbo. Hapana, nilianza nyimbo nikaacha nikaanza film. Unaelewa? Kwa hiyo nafanya vitu vyote ambavyo tayari mimi na talent na hivyo vitu viwili. Naimba lakini pia nafanya film. Naelewa.
Na tunajua kabisa umepigana kwa muda mrefu sana katika swala la Bongo Flava, Bongo Movie na mapokeo kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona tayari kuna mziki umeshautoa na inapatikana katika platforms zako na vitu kama hivyo. Mapokeo yako vipi labda kwa sasa hivi kwa wadau?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu mimi kwenye game nipo muda mrefu na watu wananijua. Ukiongelea Sales ni mtu ambaye kila mtu anamjua, kila mdau anamjua mkoa huu hapa, na yule ambaye hanijui anaweza akaingia kwenye channel yangu YouTube Sales. Lakini anaweza akaingia kwenye Instagram account yangu Sales pia, na TikTok pia natumia. Kwa hiyo mimi sio mgeni sana kwenye masikio ya watu, kila mtu ananijua hapa.
Ni kweli kabisa. Na mashabiki zako watarajie nini? Uzame kabisa katika Bongo Movie, Bongo Flava au usalie kote kweli?
Kwa kuwa mimi na kipaji cha kufanya vyote viwili, nitafanya vyote viwili. Nitafanya nyimbo lakini nitafanya film. Na nipo kwenye maandalizi ya kufanya filamu kubwa sana. Nafikiri unajua hilo. Na kati ya watu ambao nikiwa na jambo lolote huwa lazima nitamtafuta ni Director Suna, unaelewa? Kwa hiyo kukamilisha hili jambo nahitaji mtu kama wewe. Nahitaji Suna ili nikamilishe hili jambo. Kwa hiyo nitafanya vyote viwili kwa wakati mmoja. Nitafanya film, nitafanya music.
Naam, asante sana. Na watu wengi sana huwa wakibezi pande zote mbili, basi kuna upande ambao pia utamwelemea zaidi. Sasa unadhani kupi zaidi utakupatia nafasi?
Unajua filamu ni tofauti na nyimbo, eh? Nyimbo naweza nikaingia studio nikafanya mwenyewe na nikamaliza, tofauti na filamu. Filamu lazima utahitaji casting, lakini inahitaji muda pia, utakaa location kwa muda mrefu na vitu kama hizo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu ameegemea upande wa nyimbo tofauti na filamu, ni kwa sababu hiyo hapo kwamba filamu lazima inahitaji muda, inahitaji pia casting. Unaelewa? Lakini nyimbo naweza nikaingia mwenyewe studio na nikafanya kazi na nikamaliza. Kwa hiyo usishangae sana kuniona nyimbo zinatoka back to back, kwa sababu ni kitu ambacho naweza nikaingia mwenyewe studio nikakifanya na nikakamilisha. Tofauti na filamu. Filamu naweza kwa mwaka naweza nikatoa 2 au 1, ila nyimbo kwa mwaka naweza nikatoa hata 5, 7 au 10 kabisa. Naelewa bro.
Ngoma ngapi hadi sasa mzee wangu umezitoa na zinapatikanaje pengine?
Ngoma ambayo iko released ni Wasiwasi, ipo tayari YouTube, lakini kuna ngoma nyingine kama 3 hivi ni za moto sana.
Za moto sana ambazo zenyewe bado hatujaziachia bado, lakini nafikiri siku yote kuanzia kesho zitakuwa tayari zipo pale mjini YouTube pale, lakini akaunti zote zitakuwa kwenye platform zote, Boomplay, Audiomack, kote zitakuwepo kwa jina lile lile Sales. Sales, Sales, utakuta mizigo yangu ipo pale bro.
Bana, naamini kabisa wadogo zako ambao wanakufuatilia kupitia kipindi hiki, lakini pia ambao wamekuja katika kizazi hiki wanafanya mziki. Kitu gani kipya sasa ambacho wewe umeona kabisa unakuja kuleta mapinduzi zaidi katika mziki? Kwa sababu unajua wapo madogo wanafanya vizuri hapa Sumbawanga, ni kwa sababu tu hawajapata nafasi na ya kuonekana kupata upenyo. Sasa unadhani wewe ni kitu gani hasa kikubwa ambacho unaona unakuja kukifanya cha tofauti na wao?
Kwanza cha kwanza nafikiri moto wangu wanaujua. Nafikiri wale ambao walikuwa wananifuatilia kipindi cha nyuma wakati nafanya filamu wanaelewa. Yaani mkoa huu ulichangamka sana. Kwa hiyo kama nimerudi, sitoishia tu hapa mkoa wa Rukwa, naenda mbele, yani naenda mbele. Kuhusu hao madogo unaosema ni kwamba nafikiri sisi ni wamoja. Nafikiri unanijua vizuri, mimi ni mtu ambaye sinaga noma. Mtu yote anaweza kanitafuta, mtu yote tunaweza tukaonana na tukafanya kazi bila shida yoyote. Bahati nzuri sana mimi nimezungukwa na watu ambao hawanaga shida kabisa. Yaani kuanzia madirector, kuanzia ma producers, kuanzia manini, wote huoga hawana noma. Yaani mtu asiponitafuta mimi, hata akimtafuta Suna, basi yani kila kitu kinaenda vizuri, unaelewa?
Kuna wakati tuliona ukitangaza ndoa na ukamposti sana shemeji yetu. Ile story ilisha wapi bro?
Bro.
Yule mwalimu sio ni nesi yule. Yule mwalimu alikuwa ni mwalimu nesi yule?
No bro, no, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na nesi wala mwalimu na sijawahi kutangaza ndoa, unajua.
Tumeziona sana status zako mzee, kasema unatuumiza.
Hapana, of course kweli kipindi cha nyuma nilikuwa na mahusiano na mtoto mzuri, nilimuelewa na vitu kama hizo. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna malengo ambayo mnayatengeneza kwamba yani yasiishie tu kwa mahusiano, lazima future na vitu kama hizo, kwamba mtaoana, mtanini, unaelewa. Na unajua mtu ukizama kwenye penzi ndo kama hivyo unajiachia, mara umempost, mara nini. Mwisho wa siku mzee wenye wanazo wanamchukua ile.
Oh, of course, ushawahi kujutia kitu gani labda pengine katika mahusiano yako? Mwanamke unampenda vizuri na kila kitu anachohitaji unampatia, lakini ni kitu gani hasa ambacho huwezi kuja ukisahau katika mahusiano yako ambayo labda ni pigo umelipata na vitu kama hivyo?
Bwana, ulai moja hii sitokuja kusahau. Sitokuja kusahau. Nimekuwa na mahusiano na mdada mmoja, ni mzuri actually. Nilikuwa nampenda bro, nampenda. Inawezekana hata sasa hivi nampenda, lakini sio sana kama mwanzo. Bwana, nakumbuka kuna siku nachati naye vizuri, yani toka asubuhi niko naye fresh, mambo poa, mzima nini, kwa sababu yeye yuko Sumbawanga, yuko mkoa mwingine. Yani toka asubuhi na chat naye vizuri, tunawasiliana vizuri, ile vibe nini. Hey bwana, kufika jioni, nafikiri jioni hivi ananitumia message, Sales, naomba tuachane. I was like, kwa sababu message kwanza bro, nikamwambia umekosea au uko serious? Nikamwambia niko serious, naomba tuachane. Okay, sawa, shida nini? Nikamwambia no, nimeona tu tuachane. Bro, nilipata kama ganzi mbaya.
Au maokoto bro, ulikuwa huna maokoto mwanangu. Mtoto wa kike anakuacha kweli, una maokoto kweli, unakimbiwa?
Issue soma uko unajua, of course sasa hivi kila kitu ni pesa unajua, lakini mtu kama unampenda pesa so sana unajua. Kama unampenda mtu, kama akupenda hata umpe malaki bro, kama akupendi akupendi. Na mtu kama anakupenda hata umpe 200, kama anakupenda anakupenda kweli. Kwa hiyo anajaribu kuuliza shida nini, hasemi. Tuachane tu. Nikaona poa, hamna na mimi si mtoto wa kiume unajua. Nikaona baridi. Nikapotezea, sikumtafuta tena yule dada mpaka leo sijui kumtafuta.
Mwaka ngapi sasa hivi?
So mwaka ngapi huu, mwezi wa ngapi sijui, kwa sababu
Baba, kumbe kidonda bado kibichi kabisa.
kibichi bro. Na yani unajua kinachouma ni nini? Kinachouma sio kuachana. Kinachouma ni kwamba sababu ni kwa nini tuachane. Yani sema sasa tunaachana ndio. Sababu ni nini mpaka tunaachana? Hasemi, unaelewa. Hicho ndo kinachoniumaga mpaka leo unajua. Yani inaniuma kinoma sana. Sababu ni nini aseme?
Anyways, lakini yote ya yote ni sehemu ya maisha. Kupenda, kupendana ni sehemu ya maisha, kuacha, kuachana ni sehemu ya maisha. Na turudi sasa katika kazi zetu za sanaa. Kwanza kipindi cha nyuma tuliona kuna mnabifu moja kubwa sana na kundi moja, kundi X na kundi lenu lile sasa mlokuwa nalo.
Ile issue bifu yenu ilishia wapi hadi sasa hivi? Kwa sababu naona pande zote yani kuna ukimya fulani.
Mimi nafikiri sisi baada ya kuwa tume stop kuachia kazi, yani kwa kifupi ni kama sisi tulikuwa tunabeba ile kundi, kwa sababu tulipo stop tu na wenyewe wakawa tena hawaonekani kwenye ramani. Ila kipindi tupo kwenye game tuna release kazi na vitu kama hizo, ilikuwa yani na wenyewe wapo tulipo stop. Kwa hiyo mimi nasemaga sisi ndo tulikuwa tunawapeleka mbele, yani tulikuwa tunawapeleka mbele kwa sababu ukitaka kuamini kama sisi tulikuwa wanoma ni kwamba tulivyo stop kuacha kazi na wenyewe kwenye ramani wakafutika. Unaelewa? Lakini kusema ukweli sasa hivi mimi na wale washikaji tuko vizuri kabisa. Hata tukikutana ni brother yangu, ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo yale yalishaisha. Kwa sasa hivi tunaanza maisha mengine mapya, kwa ni kusapotiana tu, anisupport, ni msupport, vitu kama hizo. Tunasapotiana tu sasa hivi. Sasa hivi hamna issue yoyote.
Naam. 2024 ni mwaka gani kwako? Ni mwaka wa aina gani kwako?
Ukiachana na hayo maumivu ya kuachwa bro. Ukiachana ni mwaka fulani mzuri kwa sababu nina comeback nzuri. Nimeachia magoma yangu na watu wameelewa na kazi nyingine zipo. Nafikiri watu tu wakae mkao wa kula, waingie pale YouTube Sales, wa subscribe account yangu, lakini pia waingie pale wa follow account yangu ya Instagram, natumia Sales Official. TikTok pia natumia Sales, wa follow pale kwa sababu vitu ambavyo nimevipangia kuachia kwa mwaka huu ni vitu vikubwa sana. Yaani ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Yaani sipatii picha, yani mtu akitaka kukujua zaidi atembelee hizo akaunti zangu, nafikiri atasikia kitu gani ambacho namaanisha, kwa sababu nyimbo ni kali sana. Lakini nyimbo zilizopo studio ni kali zaidi, lakini pia tuna mpango tena kuandaa filamu nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mashabiki zangu tu wakae mkao wa kula kwa kweli.
Naam, asante sana. Na tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, lakini pia wadau watakufahamu video vipi, video ujua video ukoje?
Ujio wa video bwana, very very soon tupo tunajiandaa kwa ajili ya kuachia video, kwa sababu tuna nyimbo kadhaa ambazo ziko studio na zote ni kali. Kwa hiyo tunajiuliza tu tuanze ipi video tu nini nini, lakini pia tunajua kuna budget ambayo tunaiandaa. Unajua ukienda kwa director Suna lazima kidogo utoke mambo kidogo yako vizuri ili tufanye kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kuandaa, kufanya maandalizi ya kufanya video, lakini nawalika wadau kama unaweza ukafanya chochote kitu, unaweza kabrace ili tufanye tuende mjini, vitu kama hizo.
Naam, asante sana mtazamaji wa Imara TV Online. I hope kuna mambo mengi sana ambayo umejifunza kutoka kwa kijana wetu Chris Sales hapa ambaye pia amepigwa na kitu kizito kwa mwaka huu. Najua ni mwaka wa maumivu sana kwa upande wako, lakini pia ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa upande wako. Na watazamaji wetu wanataka kufahamu Chris Sales ni mtu aina gani?
Mimi bwana, mtu kama hujanijua unaweza ukahisi na dharau, lakini ukinijua ndo unajua ni mshikaji fulani ambaye ni mpole sana. Mimi ni mpole sana, kila anayenijua huwa na yani mtu kwa mwanzo akiwa ananijua anaona mshikaji anadharau, anajikubali, lakini akisha kuwa amenijua sasa naona kumbe mshikaji bwana mtu fulani peace sana. Mimi cha kwanza nina huruma sana bro, nina huruma sana. Na yani sipendagi mtu apate tatizo. Yani huwezi kupata tatizo nikiwepo, kama naweza kulitatua hilo tatizo, na kama siwezi basi nitatafuta njia nyingine ya kulitatua hilo tatizo. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani niko hivyo. Ila kitu ambacho sikipendagi ni kwamba ukinichukulia poa na mimi nakuchukulia poa, ukinidharau na mimi nitakudharau pia. Yeah.
Naam, asante sana. Labda pengine nini ambacho kwa nafasi yako, kwa nafasi hii ya mwisho, nini ambacho unataka kuzungumza na mashabiki zako na vitu kama hivyo? Karibu.
Okay, kitu ambacho napenda kuongea na mashabiki zangu ni kwamba cha kwanza wasisahau kwanza kunifollow kwenye akaunti zangu zote TikTok, Facebook, Instagram kwa jina moja tu Sales Official. Ukienda Instagram ni Sales Official, Facebook ni Chris Sales, TikTok ni Sales, pamoja YouTube natumia Sales pia. Kwa hiyo unaweza kunifollow ili kila ninapodondosha kitu chochote basi unakuwa wa kwanza kukipata. Lakini pia kwa comment yoyote au una issue yoyote ya kuniambia, mimi bahati nzuri kwenye akaunti zangu zote hizo kuna namba zangu, naelewa. Kwa unaweza kaingia Facebook, Instagram pale kuna namba yangu, unaweza kanicheki. Kwa hiyo tunaweza tukaongea chochote tu kuhusu mambo ya kazi, lakini kama ni kuna project tufanye kazi tu nini, mimi hata show nafanya, tufanye show, tufanye kitu gani, tufanye film, tufanye nini, mimi fresh kwangu hamna shida. Ila tuisiwe mambo mengine yale ya kwa waganga.
Uamini katika waganga?